Atafanya kazi ya Kenya mzima na vile vile ya Siaya atafanya. Tumeweka pesa hapa Siaya 1.8 billion kuunganisha manyumba 14,000, na huyu Wandayi ataendelea na hiyo kazi. Na hiyo kazi mimi nataka ikamilike before December. Hiyo kazi itakuwa imemalizika. Nyinyi mnanielewa? Wawinjore, wanyinjore, ber kosok ber. Mnataka iendelee namna hiyo? Wangapi wanasema iendelee namna hiyo? Vile vile, sikizeni bwana, mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na program ya affordable housing ambayo itatoa ajira kwa hawa vijana na vile vile tuwe na nafasi ya kuzalisha uchumi. Hiyo program ya affordable housing sasa tunajenga nyumba 170,000 Kenya mzima. Hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000. Tunajenga nyumba kule Bondo, tunajenga nyumba kule Siaya, tunajenga nyumba Ukwala, tutajenga nyumba hapa Ugunja hapa. Nyinyi mnanielewa? Ili tuhakikishe ya kwamba vijana hawa wanapata nafasi ya ajira. Kama wewe ni architect, kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, steel fixer, hata watu ya mkono, uende pale ufanye kazi, tuende mbele. Nyinyi mnanielewa? As I talk to you now, nikiwaongelesha saa hizi vijana 320,000 Kenya mzima wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Na nimeambia wizara kabla ya Disemba tunataka vijana wawe wamefika 650,000 wanaofanya kazi pale, ndio tuhakikisha kwamba tunasukuma mambo ya kupeleka Kenya mbele. Mbali na manyumba tunajenga, pia tunawajengea masoko 18 hapa Siaya. 18 different markets are going to be built in this Siaya County. Tayari 10 zinaendelea kujengwa saa hizi. 8 tunafanya procurement kwa sababu tunataka wale mama mboga, wale wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ugunja, sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba mwenyewe, tumekubaliana siasa ya ubaguzi na siasa ya chuki na siasa ya ukabila tutazika katika taifa letu la Kenya. Tunataka serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote, na ndio mmeona tumetengeneza serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Unguja mko serikali ya broad based ama mko gani? Mnasema tufanye broad based? Mnasema tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe mgawanyiko. Wangapi wanasema tuungane kama Wakenya jameni? Mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio sababu tumesema tuunganishe taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mnaona James Bob Orengo yuko hapa, na tumekubaliana ile kazi ya maji ambayo tumeanzisha leo. Mimi nimeambia waziri aongeze shilingi 100,000, shilingi milioni 100 ya kupeleka hiyo maji kwa manyumba ya wananchi. Na nimekubaliana na James atatusaidia ikifika huko asongeshe ikienda kwa manyumba ya wananchi. Mnasema tushirikiane jameni? Tuendelee pamoja. Sasa nyinyi si mumenipatia huyu muungwana au waziri? Si hapa kutakuwa na uchaguzi? Ama mutachagua mtu ya broad based ama mutachagua mtu mwingine? Mutapatia mtu ya broad based? Hebu nione wala anasema atachagua mtu ya broad based. Si ndio? Tumekubaliana kama hapa kutakuwa na candidate wa ODM, sisi tutaunga mkono. Kama tutakuwa candidate mahali pengine, watatuunga mkono. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee pamoja? Sasa sikizeni. Kuna watu wengine ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda.
Wanamangamanga wakisema sijui one term Kasongo sijui nini. Mimi nataka niwaambie, mnanielewa? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa shares, si mnawajua wale? Hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera, hawana akili. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, sawa sawa, sawa sawa, niwaambie wale majamaa, tulikuwa na Tibim, tukawa na Tialala, tukawa na Ria. Hiyo yenu ya one term na Kasongo ni kidogo sana. Tutawanyorosha asubuhi na mapema, mtapotea. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Hiyo yenu ni ya kuchelewa, hiyo yenu ni mbichi, hiyo yenu haina mpango. Ama namna gani, my friends? Siaya mnasemaje?